Mtazamaji, ni tarehe 13 mwezi wa 10 siku ya Ijumaa leo hii mkoani Morogoro, gari namba T 184 ECX ya Sheikh Nurdin Kishki inaingia hapa katika msikiti wa Ijumaa Morogoro kwa ajili ya hutuba, ambapo anapokewa na imamu mkuu wa msikiti huu kama mnavyoona pichani hapa, ambapo muda si mrefu anaelekea kuonana na Sheikh wa mkoa wa Morogoro. Sheikh Nurdin Kishki ndio huyo anateremka. Sheikh Nurdin Kishki ndio huyo anateremka hapa, anapokelewa na katibu wa msikiti, anapokelewa na imamu wa msikiti huu. Ni leo Ijumaa hii katika msikiti wa msikiti wa Ijumaa Morogoro Boma Road, ambapo anatarajiwa kutoa hutuba hapa.
Kama ambavyo unashuhudia Sheikh ndio huyo amewasili, lakini kabla ya kwenda katika mimbari moja kwa moja.
Ni ofisi wa Sheikh wa mkoa wa Morogoro ambapo Sheikh Nurdin Kishki.
السلام عليكم. حبيبي حياك.
Karibu, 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 karibu.
أيوه دكتور، كيف الحال؟
كيف حالكم؟ طيبين؟
خير الله يبارك فيكم.
رمضان مبارك. الحمد لله.
Karibu Sheikh, tafadhali mashkura.
السلام عليكم شيخ، حياكم.
Salamu alaikum wa Alhamdulillah.
وما الحمد لله سلامة kabisa.
Vipi hali bwana? Habari za huko? Karibu sana. Karibu, karibu Sheikh, karibu.
Ahsante. الشيخ hali zenu? بسم الله.
Ni ofisi ya Sheikh wa mkoa wa Morogoro ambapo Sheikh Nurdin Kishki amewasili kabla ya kuanza kwa hutuba ya Ijumaa leo tarehe 13 mwezi huu
Sheikh, karibu sana.
Asante sana Sheikh, karibia.
wa 10 mwaka 2023.
Umefika muda ambapo nami nilikuwa nipo kwenye mahitimisho ya jambo, lakini nikushukuru
Mashaallah. Naam, naam.
kwamba umefika katika wakati ambao ni muwafaka sana. Umefika katika wakati ambao ni muwafaka sana, na kubwa zaidi
Nashukuru sana. Naam.
kabla ya kufika kwako, moja katika vitu ambavyo nilikuwa najaribu kuviratibu, kazi ambazo unazifanya Sheikh Kishki ni kazi kubwa mno. Allah akulipe.
Amin.
Na haswa pale ulipokuwa umeenda kunisaidia kazi ya kuwatembelea waumini wangu kwenye wilaya ya Morogoro vijijini, nilipata taarifa zako, na jana mwenyewe nilikuwepo kule mpaka saa 5 usiku ndio nimetoka kule.
Allah.
Kazi kubwa sana ambayo uliifanya.
Shukuru sana Sheikh.
Lakini kwa juhudi kubwa ambazo unazifanya za kumwonea huruma kila binadamu, Allah atakulipa.
Amin.
Nilikuwa na Bwana Abubakar, mlemavu wetu wa kutoka wilayani Kilosa, alinitembelea akasema, Shekhe, nimepata wito, lakini wito niloupata siujui nimeitiwa kitu gani. Shekhe, nisije nikakamatwa nikenda nikawekwa ndani, kwa sababu wakati alipokuja Mheshimiwa Rais sikukuu ya Mei Mosi, nilikuwa na kiu kubwa ya kwenda kumsalimia Mheshimiwa Rais, na lengo langu lilikuwa ni kwenda kumuomba tu anipatie uwezekano wa kuweza kwenda hija. Nikakamatwa, nikenda nikawekwa ndani, nikalala ndani, nikanyang'anywa na simu yangu, nikanyang'anywa na pesa yangu shilingi 5,000 nilikuwa nawachangisha watu barabarani. Sasa leo naambiwa Kishki anakuja na nakuita. Shekhe, isije ikawa niliongea maneno mabaya, shekhe kakasirika. Nikamwambia hapana, Sheikh Kishki hawezi kukasirika kwa maneno ambayo uliweza kuzungumza siku ile. Bila shaka ana jambo jema analokuletea.
Alhamdulillah.
Na sisi tumuombea Mungu, kwa sababu kwa sasa Sheikh Kishki kaamua kufungua milango Morogoro, haswa pale alipokwenda kutembelea katika kituo chetu cha watoto yatima kule Lugono kwa Biraya.
Alhamdulillah. Naam.
Kuna mambo makubwa ambayo aliweza kuyafanya kule, lakini twataraji sisi kuona kwamba walinganiaji wakubwa kama hawa wanatutembelea kila wakati katika maeneo yetu ili kuweza kuunganisha umoja na mshikamano na ushirikiano, kuondosha zile tofauti za kwamba huyu ni huyu. Leo ilikuwa Sheikh Kishki awepo katika mimbari yake pale, lakini leo atakuwepo katika mimbari ya msikiti mkuu wa mkoa Boma Road.
Allah. Allah.
Takbir.
Allah.
Na alhamdulillah hamasa imefanyika kutokana na ukubwa wa jina, msikiti utakuwa hautoshi. Kwa naongea na imamu wangu sasa hivi akaniambia, Sheikh, watu ni wengi, mwitikio umekuwa mkubwa mno. Kaambia basi sisi tumuombea Mungu Na mengine yatakayojitokeza tutaendelea kukabiliana nayo, kwa sababu najua baada ya kuondoka kwake Sheikh Kishki atakuwa ameniachia vurugu kubwa hapo chini ya ngazi mpaka kushuka pia naona tabu, kwa sababu kuna watu wameshajitenga hapo, wamejipanga wako hapo, wanamsubiri Sheikh wa mkoa aje afikishe maombi yao kwa Sheikh Kishki. Mwenyezi Mungu inshallah akulipe kila la kheri na akudumishe katika ushirikiano.
Amin, amin, amin.
Karibu sana katika ofisi zetu za BAKWATA mkoa wa Morogoro.
Nashukuru sana Sheikh.
Naam.
Nashukuru sana.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salamu.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kwa hakika nina furaha isiyokuwa na kifani leo kukaribishwa rasmi katika ofisi ya Shekhe wa mkoa wa Morogoro. Na mashallah tabarakallah, Shekhe alinipigia simu kabla hata sijaja hapa ofisini, na tumemsikia sote kwa makaribisho ambayo amenipa, na alhamdulillah kama alivyosema, haya ndio mambo ambayo tunayahitaji. Muda mrefu sana Waislamu tulitengana, tulibaguana kwa misingi ambayo ukitazama haina maana yoyote. Hii ni mara ya pili sasa nazungumza kwenye msikiti huu katika ziara yangu ya tarehe 9-10 mwezi wa 9 mwezi uliopita, pia nilikaribishwa na Shekhe pale, Sheikh Rashid na Sheikh wa wilaya pia alikuwepo kwa niaba yako, na nilifanya muhadhara baina magharib na isha, na baraka za Allah subhanahu wa ta'ala alizojalia katika msikiti huu nikaweza kukutana na huyu kijana. Basi Sheikh Rashid alikuwepo na waliona zile clip, waliona siku ile ile. Wakati narudi tu nyumbani, naanza kupokea message na simu kutoka kwa watu mbalimbali. Kama tunavyofahamu dunia sasa hivi imekuwa dunia ya social media. Mtu anapiga simu analia, bana vipi Sheikh, nimeona ile clip bana imeniathiri sana bana. Sasa umesema kijana utamtafutia watu tumsaidie bana, mimi natoa kiasi hichi, mimi natoa kiasi hichi. Hatimaye nimeweza kukusanya kitu, tukasema tukilete kama surprise kwake. Na hii ni Allah mwenyewe amemtunuku huyu kijana, na si ujanja wangu wala ujanja wa mtu yoyote. Na hata niliwaambia wasaidizi wangu wakati wanazungumza naye wasimwambie tunamuitia nini, raha surprise aionee pale pale anachoitiwa. Na pole sana Sheikh, najua mara nyingi nikienda pahala nikitoka huwa naacha majanga na lawama na dhima kwa wenyeji wangu. Sasa ndio hivyo, ukubwa jalala wamesema, na sisi ndio viongozi hatuna namna ya kufanya, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atakusimamia wewe na wasaidizi wako atawasaidia. Nimefurahi kuona kwamba kuna umoja na mshikamano baina ya Waislamu katika mkoa huu Morogoro, na hii ikijulisha kitu inajulisha Sheikh wa mkoa umesimama kisawasawa. Sio muda wa kufarakiana, sio muda wa kubaguana. Yanayotuunganisha ni mengi kuliko yale ambayo tunaikhtilafiana juu yake. Sasa 99% tunakubaliana mambo mengi, alafu hayo 99 hayatuunganishi. Hata ukisema 90 alafu tunayoikhtilafiana juu yake ni 10, 10%. Sasa sisi tumeshikilia bango 10%, 90% ambazo ndio unatutaka sisi tuungane tumeweka pembeni. Sheikh, nakushukuru, nashukuru na wasaidizi wako kwa ujumla, na nimewavamia, najua una majukumu mengi na nimekuta mashehe wengi hapa, lakini nimefurahi kwa mapokezi yako. Jazakallah khair Sheikh.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, asante sana. Asante. Mimi nafikiri tukafanya maandalizi sasa inshallah kwa ajili ya kuingia katika ibada ya salati Ijumaa, na tukawe makini kuisikiliza hotuba ya Sheikh Kishki katika siku ya leo, ikiwa ni siku pia ya kihistoria, kuandika historia kwa mara nyingine, Sheikh Kishki kuingia katika mimbari yetu ya msikiti wetu mkuu wa mkoa wa Boma Road.
Au waqa'ta. Waqa'ta. علينا.
Kwa hiyo kama alivyozungumza, na imani yote yatakayojiri inshallah tutakabiliana nayo na tutamtawakala Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe, na hatushindwi. Pia tunaendelea kutoa wito pia kwa wengine ambao waliokuwepo, tutaendelea inshallah kwa kiasi Mungu atakachotujalia nacho, tutaendelea kuwasaidia inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni katika mkoa wa Morogoro ambapo kijana Abubakari anakutana na Sheikh Nurdin Kishki baada ya kutajiwa zawadi yake ambayo anapewa, anatoa machozi kijana.
Mtoto wa mjini wewe bwana. Mtoto wa mjini bwana. Usilie bwana, leo sio siku ya kulia, leo siku ya furaha bwana. Sawa bwana. Usilie, usilie, leo siku ya furaha baba. Leo tuna furaha leo. Inshallah Mungu atakufurahisha wewe na atafurahisha wote waliokusupport inshallah. Sawa eh? Jazakallah. Shukrani sana. Shukrani Sheikh Abubakar.
Haya, inshallah.
Twende tuongozane na Sheikh.
Tuende naye pole pole, taratibu taratibu, jamani. Vitu. Mpenzi mtazamaji, ni siku ya historia leo katika mkoa wa Morogoro ambapo kijana Abubakari anakabidhiwa bajaji yake ambayo amechangiwa na wadau mbalimbali baada ya kumuona katika ziara ya Sheikh Nurdin Kishki aliyofanya tarehe 9 mwezi huu wa 9, mwezi wa 9 mwaka 2023. Kama mnavyomuona Sheikh wa mkoa wa Morogoro Sheikh Nurdin Kishki na baadhi ya Waislamu wakielekea katika tukio la kumkabidhi zawadi kijana Abubakari ambaye kama unavyomuona amebebwa, ni mlemavu wa miguu huyu, lakini mashallah ni kijana mwenye tauhidi ya hali ya juu ambao amewasononesha watu karibu dunia nzima, ambapo watu wameamua kujitolea na kumchangia. Ni msafara wa Sheikh Nurdin Kishki ambao umewasili leo katika mkoa huu wa Morogoro tukielekea katika tukio. Bajaji yenyewe kama mnavyoiona ndio hiyo hapo, bajaji yenyewe ndio hiyo hapo ambayo imechangwa na wadau mbalimbali.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Takbir. Mashaallah, mashaallah. Takbir. Bwana huyu Sheikh mwekeni kwenye chombo chake. Sheikh mkoa yuko wapi? Simsikie Sheikh. Naam, na Sheikh Waziri.
Haya, hii
Wafungo. Na kadi iko wapi ile ya TIN number? Abdallah.
Masanga
Lete TIN.
Mashi, inabidi tushikie zote na huyu mzee, unachoongea na huko kinaingia bana hivi.
Sheikh, hii ni TIN number. Naomba utusomee jina Waislamu waone kwamba tushamtolea TIN number.
Tukio linaendelea Shekhe.
Baada ya TIN number kinachofuata kadi kutoka kwa jina lake, kwa sababu tunajua taratibu za kumiliki vyombo hivi vya moto. Ni lazima kwanza umiliki TIN number. Baada ya kuwa na TIN number ndio unapata kadi ikiwa kwa jina lako. Kwa hiyo pamoja na kumkabidhi hiyo funguo, naomba na hii TIN number pia umkabidhi.
kadi imeandikwa Abubakar Hamis ambaye ndiye mmiliki sasa kamili wa chombo hiki ambacho anakabidhiwa leo hii kwa harakati na juhudi kubwa ambazo amezifanya Sheikh Kishki kwa kupitia ndugu zake na marafiki zake. Na haya yote wale yote waliokuwa wametoa kutokana na ukweli na uaminifu wa Sheikh Kishki. Kwa hiyo haya yote yasingewezekanika kama Sheikh Kishki asingekuwa mkweli. Na hii ndio inatufanya viongozi na Waislamu tuweni wa kweli. Leo tunaenda kuikabidhi bajaji hii kwa mlemavu huyu Bwana Abubakar Hamis kuwa mali yake, ni kutokana na uaminifu na uadilifu mkubwa wa Sheikh Kishki. Mungu amlipe kila la kheri. Naomba nimkabidhi kadi yake pamoja na ufunguo wake kwamba sasa chombo hiki ni mali yake.
Ngoja kwa imamu tukae vizuri.
Kadi hiyo ishara kwamba tayari sasa hii bajaji ambayo inaonekana hapa ni ya kwake rasmi, akikabidhiwa na Shekhe wa mkoa wa Morogoro pamoja naye Shekhe Nuruddin Kishki. Najua mtazamaji, hamu yako kubwa ni kusikia neno pia la Abubakari anasema nini baada ya kukabidhiwa funguo. Sasa anakabidhiwa funguo, sasa anakabidhiwa funguo.
Sheikh Maduga kabisa.
Takbir! Sasa Shekhe Waziri Maduga ndiye ambaye anamkabidhi funguo kijana Abubakar. Sidhani kama anaweza akaiendesha. Anakabidhiwa funguo hiyo, tayari bajaji inakuwa ni ya kijana Abubakar. Tukamsikilize mwenyewe Abubakar anasemaje.